Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu,
Bendera ya taifa la Kenya imebadilika mara kadhaa katika historia yake. Ni katika mwaka 1800 ambapo wakazi wa kwanza wa Uingereza walianza kuwasili nchini Kenya. Mwaka 1895 nchi ya Uingereza ikaunda rasmi himaya ya East Africa Protectorate ikitumia bendera yake kuwakilisha mataifa yaliyokuwa chini ya himaya hiyo. Katika mwaka 1893, baada ya Uingereza kunyakua sehemu ya Kenya iliyokuwa chini ya himaya ya German East Africa, bendera ya kwanza ya Kenya ilikuwa ya rangi nyekundu na mchoro wa bendera ya Uingereza katikati. Baadaye mwaka 1895, Kenya ilipojumuishwa katika himaya ya Uingereza, bendera ilibadilishwa na kuwa ya rangi ya samawati na bendera ya Uingereza kwa kando na mchoro wa simba mwekundu. Kenya ilipokuwa koloni rasmi ya Uingereza mwaka 1920, bendera ilibadilishwa kwa kiasi. Chama cha KANU kilipoundwa kuongoza vita vya kujipatia uhuru kutoka kwa taifa la Uingereza, rangi za bendera ya Uingereza maarufu Union Jack zilitumiwa kama msingi wa kuundwa kwa bendera hiyo ya chama cha KANU. Kenya ilipopata uhuru wake mwaka 1963, bendera mpya ilibuniwa na kuidhinishwa. Bendera hiyo ilichukua msingi wa bendera ya chama cha KANU ya rangi nyeusi, nyekundu na kijani. Rangi nyeupe, ngao na mikuki ikaongezwa kwenye bendera hiyo. Katika bendera hiyo mpya ya taifa huru, rangi nyeusi ikaashiria rangi ya watu wa Kenya, nyekundu damu iliyomwagika katika vita vya kujipatia uhuru, kijani ikaashiria mandhari ya nchi na nyeupe amani inayodumu nchini. Kunako ngao katikati ya bendera ikiashiria taifa lipo tayari kujilinda. Bendera hii ndiyo iliyopandishwa kwa mara ya kwanza Juni mosi mwaka 1963 katika sherehe za Madaraka zilizoandaliwa katika uwanja wa Uhuru jijini Nairobi.
Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.